Ndio maana na wajukuu, lakini ni masuala ya afya tu kawaida. Yeye alipata shida ya pressure kwa ilitokea dharura masuala ya pressure, ndio ikaanza shida taratibu, kwa anajitibia, naona ni kawaida, kwa sababu mtu mzima yote unakuta masuala kama yako inakuwepo kawaida tu, kwa tulijua ni kawaida tu, lakini hatimaye nimeenda baadaye tena nikamchenjie kashuka, baadaye tena ikachenji kapanda, hatimaye juzi ile kazidiwa kuletewa hospitali jana mchana ile kufikia saa 10. Kwa ni mazingira kawaida tu. Kwa na swala la pressure halina cha kusema mpaka iweje, kwa inaweza kutuni sana wakati wowote
Sasa ulibahatika kuwa naye hospitalini kipindi ambacho yeye alikuwa akiumwa?
Yes, mpaka na natuaga niko naye nakiwa na familia yake tuko wote, mpaka naaga tuko wote.
Mpaka dakika ya mwisho.
Mpaka dakika ya mwisho. Anaondoka tuko wote, anaaga, wanahangaika na madaktari mpaka anaondoka tuko wote. Tukiwa mimi, mkewe na mwanawe.
Pengine wakati yuko hospitalini, pengine labda ni maneno gani ya mwisho ambayo aliyaongea kwenu ambayo pengine yataendelea kubaki kwenye vichwa na mioyo yenu?
Akiwa hospitalini hajaongea jambo lolote, mazingira yake hayakuruhusu hata kuongea lolote. Alikuwa si unajua pressure ilivyokuja, ilikuja ilizidi kiwango kidogo, kwa hata ile kurelax akaongea, hapana, nisiwe muongo, hajaongea. Alikuwa hana ile kuongea na madaktari hawakuruhusu kumdisturb, kumsogelea kwa kumuuliza lolote. Labda kumsogelea kwa ajili ya kumsaidia kwa namna yote, lakini sio kumhoji.